Naam, karibu sana kote ambako huko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Your boy the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga ndio ambaye niko nakurushia haya matangazo. Mtatusamehe sana kutokurusha matangazo yetu ya asubuhi. Habari na Amka na Baraka1 TV kwenye habari za moto ni kutokana na mazingira bwana, wametukatia umeme, nguzo ya umeme kutoka Bukavu kuja Bujumbura mpaka Uvira imekatika kule, ndo bado angali wanaishughulikia. Kwa hiyo tumeshindwa kufanya hayo matangazo, lakini mchana huu nafikiri utakwenda kutusikiliza pia saa 9 utatusikiliza na hata pia saa 12 jioni utatusikiliza na mambo yakiwa mazuri tena. Amka na Baraka1 TV asubuhi ya kesho utaipata. Tuko tarehe 7 hivi mwezi huu ni wa 11 2025. Karibuni sana. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, na pia tembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine yote ambayo yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna video moja interview ambayo tumefanya na mwanasiasa nguli kutoka jijini Uvira, anaitwa Selemani Manyongo. Ni mzee ambaye ana madini mengi sana ukitaka kusikiliza. Kwa hiyo tembelea Mwangaza TV, linki iko hapo chini hapo kwenye description hapo, gusa tu hapo kwenye andika description au more, voir please, pale utakuta kuna lien yenye itakupeleka direct mpaka kwa Mwangaza TV na uende kutanane na hiyo kazi ambayo Roger Seko Rafael alikuwa akiwa anazungumza interview, amefanya interview na mzee Selemani Manyongo na ameongea mambo mengi sana ambayo Kongo iko inapitia kulingana na uongozi na mambo mengine. Katika vitu ambavyo tutazungumza sasa hivi ni makamanda 11 wa FARDC wameweza kukamatwa na watafikishwa mbele ya mahakama kwa makosa ya kuuzisha chakula cha wanajeshi na makosa mengine ya kijeshi. Kuuzisha ration militaire, pia ma effet militaire ikiwa teni, boot, mashapo, mavisu, donc ile mabitu ya kijeshi hawa wamewekwa chini ya ulinzi na ikiwemo pia hata silaha pamoja na risasi. Na swala la pili pia M23 wengine wamejisalimisha chini ya uongozi wa FARDC pamoja na wazalendo huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini tarafani Lubero. Hii mambo iko inazidi kujiongezea na inazidi kuwapa nafasi kubwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa inakuwa ni wao tu kuweza kufanya kazi moja kwa moja na kuweza kuimaliza. So karibuni sana ndugu zangu, tuendelee kushirikiana wote kwa pamoja, tuisupport pia Mwangaza TV niweze kufika pale ambako Baraka1 TV iko inaelekea. Unaona nguvu zenu za pamoja ndio zinaturusha mpaka tunafikia katika haya maeneo ambako tuko sasa hivi. Karibuni sana na twende wote kwa pamoja. Naam, tukianza na hili swala la wanajeshi. Taarifa ambazo niko nazo zinasema kwamba wanajeshi 11 wa FARDC wa ngazi za juu, maafisa wa ngazi za juu wa FARDC wanafuatiliwa kwa makosa ya kuuza chakula cha wanajeshi kinyume na utaratibu. Maafisa 11 wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wameweza kuwekwa pembeni na sheria za kijeshi kwa makosa ya kuuza chakula cha wanajeshi pamoja na kuweza kufanya kitu kinaitwa violation des consignes. Violation des consignes ni kuvuka mipaka ya kijeshi, I mean. Kwamba kwenda kinyume na taratibu za kijeshi pale unakuwa unavunja masharti na matakwa ya kijeshi na wanasema violation des consignes. Habari hizo zimetumwa kutoka kwa kupitia barua maalum Telegram ya jeshi ya FARDC kutoka kwa chef d'etat major wa FARDC ambaye alimtumia chef d'etat major adjoint mwenye iko charge na operation pamoja na renseignement. Kwa maana hiyo kwamba kamanda mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alituma hiyo barua, huo ujumbe kwa makamu wake ambaye anahusika na upelelezi pamoja na operation Na kumtumia kopi nyingine akaituma kwa auditeur militaire superieur wa Nord Kivu, kamanda mkuu wa majeshi, afisa mkuu wa majeshi kwa upande wa sheria za kijeshi, mahakama kuu ya kijeshi huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Na hawa wa makamanda 11 wengi wanatoka maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Kutokana na dokumenti hiyo inasema kwamba maafisa hao ambao wanasemekana waliweza kuuzisha zaidi ya saki 250 za unga wa mahindi, saki zaidi ya 80 za mchele na saki zaidi ya 5 za maziwa ambazo zilikuwa zinaenda kwa wanajeshi vitani. Ngoja niendelee kuwasomea hii taarifa kutoka makao makuu ya jeshi. Maana sisi tunapata habari kutoka jeshini za kila wakati ambako tunazitafuta. Anasema kwamba nimeweka taarifa hizo kwako wewe ambaye utahusika na kuweza kushughulikia hayo mambo. Maafisa hao 11 wanatakiwa wakamatwe haraka iwezekanavyo kwa makosa hayo ya kuuza chakula cha wanajeshi na kuviole consigne, kwenda kinyume na utaratibu wa kijeshi, na hivyo waweze kuwekwa chini ya ulinzi. Amesema hivyo Major Generali Joseph Mugisha Muleka, chef d'état-major des FARDC. So katika watu ambao wanashutumiwa ni pamoja na Colonel Ngongo Makuba Saddam, komanda wa 3414e regiment, kuko Colonel Bigaya Lokasa wa 2102 regiment, 102e regiment, kuko Colonel Senzira Rugara Joseph wa 1303e regiment, kuko Lieutenant Colonel Bongolo Edepame Gabriel wa 3204e regiment, ainsi Colonel Maroi Kabamba Didi, officier mko chargé na logistique wa 1303e regiment. Hawa ni baadhi ya makamanda ambao walitajwa kuhusika na huu mchezo. Kati yao kuna watu wengine ambao pia ni makapiteni wakina Ajida, wale wenye kuwa chargé na logistique wenye wanahusika pia kuweza kufanya hizo madetournement. Barua hiyo ambayo itaenda na kuwaweka wote chini ya sheria na kuweza kuulizwa mahakamani kwenye mahakama ya kijeshi. Je, kweli mnafahamu huu mchezo? Ndiyo ama hapana? Kisha sheria ziweze kufuatwa mkondo wake. Hilo ni la kwanza. Hapo sija comment, nitakuja kucomment baadaye. Ama tu comment afu tuingie point ya pili. Yes. Tu comment afu tuingie point ya pili. Nafikiri tumesikiliza. Tumeanza kwanza habari yote, tunakuja na maelezo kwa sababu kipindi chetu cha saa 6 na cha saa 9 inakuwa kadi ya habari na maelezo. Tunaendaga mbele, tunarudi nyuma, tunashuka chini, tunapanda juu, ili mradi kwamba wewe ambao uko unatusikiliza uweze kupata kile ambacho unastahili kupata, upate taarifa kwa wakati sahihi. Sawa, sio taarifa za magumashi magumashi, hapana. Jeshi, makamanda wa jeshi wanakula chakula cha wanajeshi. Huku naelewa hii hapa. Wewe ambaye ni mzazi uko sanse kuproteger watoto wako wako vitani, wanapewa chakula kinakuja uwape, wewe unaenda kukiuza. Kisha ukienda ukiuzisha, unaenda kunywa pombe, unaenda lewa. Uko irresponsable. Antuka uko irresponsable. Na ndio maana unakuta kwamba kila FARDC ikijaribu hata kujikakamua inakuwa ni ngumu. Wazalendo na FARDC wako wanapigana, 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 wanamene maoperation, wanadhibiti maeneo. Tupate renfort sasa, inakuwa ni shida. Tupate sasa logistique ingine yenye itakuja kutusekonde, inakuwa ni shida.
Tupate inakuwa ni shida. Wanajeshi wengi kuanzia makanali ndio wanahusika sana na hii mambo ya kudétourner ma vitu vya wasolda kuvita sana sana. Majenerali wanahusika sana katika kuharibu mipango na kula rushwa za M23. Kati yao pia makanali, baadhi ya makanali pia na wenyewe wanakula pia rushwa za M23, lakini wanahusika zaidi sana na rushwa za M23 na wakolabo wazuri wa M23 majenerali. Makanali wao kazi yao ni kupénaliser sasa vile vikosi vyao ambavyo wako na viongozi, kukula mishahara yao, kukula vyakula vyao, ile maprime zao wanazikula. Unajikuta kwamba armée haiko structurée na hiyo yote ni désordre zenye zilitengenezwa depuis wakati wa Hippolyte Kanambe, na ndio maana kila Felix akiwa anajaribu kurekebisha mambo unakuta ni ngumu, kwa sababu wale wale wenye uko na deal nao ndio wale wale wenye wako wanakufanyia tena hii michezo ya kubloquer. Nakumbuka wakati Felix alienda Goma kwenda kufanya ma descente kuangalia armée gisi iko, chef d'état major général na l'époque alikuwa ni nani? Alikuwa na Sauvie ya, nafikiri picha yake ndio hiyo yenye mko naiona hapo, lakini namsahau jina kidogo, limeruka. Nikikumbuka nitalisema. Na huyu alimkuta alikuwa ni mzee wa Hippolyte Kanambe, iko nampatia effectif ya 20,000 hommes ndio yuko Nord Kivu. Sawa, anasema monsieur le président, no, Nord Kivu tuko na plus ya 20,000 hommes ndio biko kule bien structuré, bien nini nini nini. Sawa, siku président aliendaga kule kwenda kuvisiter sasa kuangalia armée yo kule iko moins ya 10,000 personnes, wakati ku trésor public kunatokaga budget ya plus ya 20,000. Ushelewa, kunaenda plus ya 20,000 mais anaenda kuta kuko chini ya 10,000. Alikuwa déçu. Ndipo kwa sababu na nikasema ke armée muko mamagouilles mu armée za mingi, unaona, et même ne se contrôle même pas. Armée yenye haijui kwamba tuko na wasoda bangapi penye basha kufa, bangapi penye balikufa, bangapi biko ba blessé, bangapi bali déserté, bangapi hawajui effectif, hawajui na hawapendagi kujua ile juu ya nini. Juu une fois na bakijua mambo itanyoroka, bora wabakie mwi manyanga, na hii manyanga iliwekwa tu mahususi juu ya kudistraire armée congolaise. No. Nishakazungumzia tena hapa wakati mmoja hivi, nishakutana na colonel mmoja wanatoa Kinshasa kwa kufanya kukia wanafanya contrôle physique ebu peke kushuka Uvira kwenda mpaka Fizi, lakini papa message zilikuwa zinatoka wapi? Ku commandement Kinshasa, wanaambia di botika Uvira bokende kaka kote mosusu no moko manda koma ase, na tolobie botika Uvira pale msifanye contrôle juu ya nini? Ushelewa? Naambia pale muache msifanye contrôle. Unakuta manasema Kinshasa kuko 10,000 Uvira, kumbe kuko 3000. Sasa ile yote 7000 inaenda wapi? Inarudia tena mu mifuko yapo kule kule. Franga zinatoka na ni Kinshasa zinakuja huku kuma province, zikifika zinaingia mnyumba ya mtu, baadaye tena kesho après kumaliza kuwagabulia na basoda tena zinarudia Kinshasa, zinabarudia ebo ebo bakomanda biko mu commandement général. Unaona? Sasa hii inakuwa iko ni tatizo kwa taifa inakuwa ni shida kwetu sisi wananchi. Ndio maana unakuta armée kila siku iko ina ule iavance inarudi nyuma, licha ya mafunzo yenye watu wa armée yetu iko inapewa, licha ya bravoure ya ba FARDC, bashine biko banajitolea banajiangaje mujeshi, lakini hakuna. Tunakumbuka wakati wa mzee Laurent Desire Kabila gisi armée ilikuwa isha za kuwa structurée, kila le 15 armée iko napata nani ration. Non, le 15 armée napata ration. Tulikuwa naenda kula kwa wanajeshi. Ukiwa nani soda anapanga kwenu hivi, ni esengo. Na ndo wakati ba kina Mwinyi, mchambuzi wetu aliingia mu armée juu ya ile $100.
Ananiambia bwana, mimi niliingia mu armée juu ya ile franga ya mzee Laurent Desire Kabila. No, nikasema ile armée sitaiacha. Akaingia mu armée. No, donc mtu alikuwa anaingia mu armée, anajua kama naenda mu armée nitapata. Lakini leo watu wanaingia mu armée tu ni juu tu ya patriotisme tu, mais hakuna avantage yote ya kuwa militaire congolais. Utagonjwa, utahurumia, swate utavunjika, utafanywa hivi, hakuna assistance ile yenye iko ya nguvu kusema ke jeshi linakuwa linasaidia mtu hivi kwa nguvu kabisa uone. No, inakuwa ni ya kuungaunga tu, wafanye wasifanye, na hata franga zikishakuwa kwa colonel anazikula, na anajua kiniko na wasoda 10 wanagonjwa hospitali, mais anakula zile franga za kubalipia hospitali. Bo swate biko na bon sawa, mais franga za ration za basoda anazikula. Kisha bibi ya soda anakuwa anahangaika, iko naenda anafulia watu manguo, anaenda anauzisha sombe mkartie, anaenda anauzisha matembele, anauzisha nini juu bwana yake akule na watoto. Alors ça c'est pas bon, ça c'est pas bien quand même. No, armée yetu inaharibika na hawa viongozi, baadhi ya viongozi wa jeshi. Haiko mimi ndio niko nasema, no. Wewe unasikia banakamata 11 biko nahusisha bunga, mahindi, maziwa na vitu vingine vya basoda. Ba officier, ba colonel, ndani mko ba capitaine, mko ba adjudant. Unaona? Na hawa hawawezi kufanya hivi bila kuwa na nyuma yao wanani ba généraux. Donc armée yetu inastahili kuweza kubadilishwa. Tunasema hivi kila siku. Bwana, mnaona president ameamua kuwa mwanajeshi. Felix anasema sasa ili kubadilisha hii nchi ilifo na yeye akuwe mwanajeshi. Donc akuwe na ile kuwa mwanajeshi sio kwamba kuwa na esprit na kuwa mwanajeshi kuvaa tenue tu, kuwa na esprit militaire, kuwa na esprit ya kijeshi. Na unajua mwanajeshi ni mtu wa esprit ya mubaya. Donc anasema sasa ili aweze kucontrôler hii nchi mzuri inatakiwa akuwe na esprit na spirit, awe na bad spirit ndani yake, awe mubaya. Sasa hii kucheka cheka nini, atumie sasa mkono wa chuma, iko ni dictature. Na c'est vrai Congolais kuweza kumnyorosha inatakiwa mkono wa chuma. Unamwambia fanya hivi hataki, fanya hivi hataki, piga, atafanya. Toka pale hataki, toka hataki, piga, atatoka. Ile ndo Congolais inamwezaga. Wewe ushinda Congolais hata kulipa tax, kulipa tu impôt, toa kitu nje ya nchi kiingize Mkongo, kulipa tu mpaka mkokotani. Na ni droit ya nani ya DG ya DGRAD kulipisha tax na nini, na wewe pia ni droit ya, ni devoir yako kulipa tax. Lakini ona gisi biko sasa, mwenye kuna kulipisha tax yeye ana exagérer le tax. Ule kulipa 2000 francs congolais, 2000 francs congolais anakuambia $5. Sawa? Na wewe naye jua unasema hapana, sina $5, niko na $1. Mnaanza kukutana. Mtatukanana pale we, mwisho siku mnaishia mkuambie mude dolari. Ushaelewa? Donc kitu kiko mu mafranc congolais, kila kitu cha serikali banasema utalipa mu mafranc congolais. Mais sasa unaenda mu bureau za hizo hizo na serikali banakwambia madolari. Tena zina exagérer, zinapitiliza. Nafikiri hata maandiko naongea PCR ya Makobola, madame pale mama mkubwa anaelewa vizuri, na pia PCR ya Baraka, kamanda yuko pale na watu wake pia wanaelewa vizuri. Na wapa big up sana kwa kazi ambayo mko mnafanya. Licha nchi yetu inahitaji tuibadilishe ili hata watu waweze kupata mahitaji muhimu. Haya, kamata hii hapa. Polisi barabarani hawana pikipiki. Kusema kwamba mhalifu anaweza akatokea labda anatokea nini na nini, anakimbia. Sasa ifo wamkimbize wapande pikipiki, hawana. Na hata kama wako na pikipiki utakuta haina mafuta, hawapati mafuta kutoka kwenye ofisi, ni shida. Unaona? Uende PCR ya Baraka pale zote mbili, Alonja na kule Katanga. Eske kuko mamoto mu disposition pale juu ya ba PCR bosiwazi? Kama ziko okay, ni sawa, lakini siwazi. Twende hapa Makobola na ni fasi zenye ziko sensible sana zile. Il faut kuwe kuko usafiri wa polisi kwamba ikitokea kitu wanawindana na mhalifu, lakini hakuna usafiri pale. Donc ni hivyo tu. No. Na hizi budget zote za la polisi za FARDC Zinakuwaga zinatoka mu trésor public juu ya kuongezea capacité gisa ya kutumika majeshi zetu, lakini yote unakuta sufuri. Sasa tumlaumu nani? Tukae kimya? Inabidi sasa nchi ibadilishwe, na gisi rais anasema atakuwa mwanajeshi ili aweze kubadilisha nchi, donc atatumia sasa mkono wa chuma kwa hiyo tubadilike. Na mimi namuunga mkono nchi hii kuibadilisha. Usisikilize mtu wa kulialia juu Kongo tuko na bafarceurs moya ya ajabu sana. Un colonel mwiko lisha saki ya bunga ya basoda benye biko ku front, huko nauzisha saki ya maziwa ya basoda benye biko napigana na adui, huko nauzisha risasi. Eske huko mtu kabisa unafaa kuwa mwinchi? Haufai, unabidi ufukuzwe ndani ya nchi, utoke uende. Kwa hiyo ndugu zangu, tuungane wote kwa pamoja, Wakongomani wote kwa pamoja tuungane, tukatae huu mfumo ambao Hippolyte Kanambe aliacha ndani ya jeshi. Jeshi letu limeachwa vibaya sana, jeshi limeachwa limeharibika sana, maofisi yetu zinaharibika sana. Ofisi ya serikali huko unaenda na franc congolais bana kukatalia, anakwambia lita dolari, ushaelewa? Na hivi kisi dolari zimeshuka, unaambiwa uongeze tena na mafranc congolais zifikie mvaleur ya dolari ya 30,000, wakati serikali inatoa bei ya dolari iko mu 22,000 kama sisa, lakini ofisi za Kongo hizo hizo zinakwambia ongeza zingine pale zifike mu 30,000. Tuko tunaenda hapo juste. Na gisi Kongole ni mtu mwenye anapenda mbio mbio, hata déclare sana. Yuko mbio mbio zake tu pale na manœuvres zake, unakuta tu yani wanatoa. Mimi naangalia, eske mnawazaga ama mwazi? Serikali ina fixe 260, unafika mu bureau yake ya serikali banakwambia 300 na unatoa. So inatakiwa kwamba kila kitu ambacho kio kinafanyika ndani ya nchi hii kiweze kurekebishwa, na wale ambao watarekebisha ni sisi wenyewe Wakongomani na makamanda wetu ambao wako wanasimamia operesheni za kivita pamoja na kila kitu ambacho kinahusika kwa wasolda wa kawaida, wanatakiwa wajifunze kwamba hatuna nchi nyingine zaidi ya hii hapa. Unaona bwana, hii ndio nchi pekee ambayo tuko nayo na tuko na wajibu wa sisi kusimama kuweza kupigania taifa hili. Hatutabakia nchi ya kuchekwa chekwa kila siku, tubakie nchi ya madésordre kila siku. Nchi udogo kama vile Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda, huko unazidi kujiorganiser depuis indépendance mpaka leo. Armée congolaise c'est comme si iko na nenda. Hata ukiangalia pia armée zairoise gisi ilikuwa nguvu mcadre moya parce que chef d'état major général na commandant suprême walikuwa ni wasoda kwanza, na pia walikuwa na spirit ya kijeshi. Ndio maana unakuta armée zairoise ilikuwa iko inaogopeka. Kulikuwa kuna vitengo sahihi vya jeshi. Huku unasikia baibu, unaona jeshi mwenye hautamuonaga ibu ikiingia mu opération tu pa opération inaisha. Ilikuwa ukituma ibu 10 mu province bana déstabiliser province, ibu 10. Haya leo tuma hapa ni bagepari ndo bamwizi, bagepari ndo bamwizi, tigre ndo babandi biko na baka. Leo Butembo banabatia na ni hadharani kuwasambisha juu ya vol na viol batigre, ushaelewa? Bagepari sasa biko nakia banakimbia huku Manyabibwe, Manyabiondo wapi ndio biko nakia naiba banakia na viol. Yote ni nini? Ni kwa sababu viongozi wao, makamanda wao ndo wamewatia mwile distraction kwamba hawatakuwa punis, hawatakuwa poursuivi, wako wanafanya kwa sababu waendelee kuichafua FARDC. Tandis que FARDC haitakiwi kuchafuka, inatakiwa isimame. Ikisimama ndo kila Congolais anakuwa na ile anapata sasa nini ile nguvu ya kusema tuko na jeshi. Ilifika wakati bakongole banaikuwa naichukia FARDC kwa manœuvre yenye balifanya tu hii miezi hapa nyuma nyuma. Bo, kwa sasa hivi ndo kidogo tunaanza kuwa na ka confiance kidogo, tunaanza kuwasikiliza hata kutana na Job shanga simboki nini unampa. Mais auparavant ilikuwa longwa kuna bino bokima bokima botika banguna et alors bino nde bozo voler bozo violer, kende kuna kende nayo, ushaelewa? Ilikuwa ni hivyo.
Kwa sababu ya gisi balionesha tabia zao mbovu, lakini gisi walikuwa wanakuwa jugé, bakifanya hivyo banakuwa jugé. Avant kwa kuanguka kwa Bukavu na Katana pamoja na Kavumu, unaona nini kile kilifanyika wapi Katana? Bagepari banaingia mubari, wanatupa nani magrenade, wanaua watu, bakawakamata bakiwa wafunga mu prison centrale pale ya Bukavu. Yote ni nini? Ni kwa sababu makamanda wao wenye wako wanaongoza ndio hawako wanatoa discipline kali kwa wanajeshi, na mwanajeshi inakuwa ni discipline, na hii ndio maana ilipelekea unakuta wako wanaiba silaha, wanaiba vyakula vya wanajeshi, wanaenda kuuza. Sasa sa mwanajeshi anaona komanda wake uko naiba chakula chake, uende uzishe. Aya, saa ngapi ataheshimu oda yako? Hataheshimu. Saa ngapi atakusikiliza? Hata kusikiliza, naye atafanya vyake, atafanya jua kule. Na wewe ukiona kwamba chakula yake ushauzisha, utafanya utamkaripia, atakupiga masasi. Ushaelewa? Yeah, ndio maana ni vizuri sheria, mahakama za kijeshi ziendelee kuwakamata wote ambao wako wanahusika na upotovu wa silaha, kuiba pesa za wanajeshi na kula chakula cha wanajeshi kwenda kuuzisha, na wengine wanazipeleka kwenye mafamilia zao. Na hapa nikikazia pia ile swala jingine la mishahara. Kuna wanajeshi ambao walikufa, lakini wale wote mpaka sasa hivi effective kamili haijulikani, na ile mishahara yote iko na ingia mikono ya banani, ya wakolonele na banani na bajenero. Wale wenye familia zao wenye walikufa hawako wanapata ile faida ya watu wao wenye walifia vitani. Unaona? Viongozi wa juu wa jeshi ndio wako wanakula zile franga, na zilitakiwa ziende kwa wajane, kwa sababu yule kamanda mwenye alifia vitani ameacha wajane, kama sio wazazi wake, asi ni mke wake au ni ndugu zake. Na selon consigne za militaire, sheria za kijeshi na sheria za nchi, inatakiwa ile pesa apokee mtu ambaye yeye aliandikisha kwamba mimi kama sipo, huyu ndiye atakuwa anakula mshahara wangu. Lakini hiyo yote haifanyiki. Unaona? Huko unakuta mkikosi kizima kama kuna wanajeshi 700 kwa mfano, wamekufa wanajeshi 200, unabaki 500. Katika hii 200 ambayo imekufa, huu bwana kamanda anakuambia kumekufa 400, kunabakia 300. Katika hii 400 iko na 200 yake kwanza ya pembeni hapo, na hii 200 nyingine sasa inakuwa ni machenga chenga sasa kwa familia. Oh, mara system de pay ilivurugika. Oh, mara hivi, oh, mara hivi, mara hivi, mara bineno. Unakuta wajane wako wanateseka, wako wanahangaika kupata lare zao mpaka ma manifestation na manifestation. No, na ndio ile wakati je gouverneur militaire wa Ituri Luboya Nkashama Johnny akasimama akasema hapana, kama mko mnawanyima franga wenye biko na natetea nchi hivi, je, ule soda mwenye iko kule ku front akisikia ndugu yake malikufaga huko bibi yake biko na wanyasa apewe salari yake, eske atapigana? No. Ile ni kudécourager wanajeshi wenye wako ku front, wapeni mishahara yao kwa wakati, msingoe mpaka waandamane. Unaona? Na ndio kidogo serikali sasa kuanza kusimama kusema no, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, na ndio wakawa wanaanza kupewa. Lakini hao makamanda inabidi waadhibishwe, wafikishwe kwenye vyombo mahususi vya sheria na waweze kuhukumiwa kulingana na sheria. Ikiwezekana wafutwe kabisa ndani ya jeshi. Yeah. Wafutwe, watoke mu FARDC, hatupendi watu ambao ni wahovu ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuingie M23 wamekuwa wakijisalimisha huko maeneo ya Lubero. Taarifa hizi kutoka Lubero zinasema kwamba magaidi wa M23 wamekuwa wakijisalimisha mara kwa mara kutokana na moto ambao uko unaendeshwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Wazalendo. Wanajeshi wa M23, M23, M23 AFC wameweza kujisalimisha kuanzia hiyo tarehe 5 Novemba juzi hapo 2025 kwa Wazalendo wanapatikana maeneo ya Kasugu ndani ya tarafa ya Lubero jimboni Kivu ya Kaskazini. Amesema John Mangaiko, msemaji wa Synergie ya VDP Wazalendo wa Grand Nord. Ni pamoja na wale wanajeshi ambao walikamatwa wa FARDC huko Goma na maeneo mengine, na wale wengine ambao walilazimishwa kwa kinguvu kuingia ndani ya mstari wa M23 ndio wako wanakimbia na wanarudi nyumbani, tuseme hivyo. Na akasema kwamba nimekuja kutoa taarifa hizi kwa operation ambazo tuko tunazifanya na maeneo pia maeneo ya Manguredjipa, Manguredjipa inaitwa hivyo. Ambako pia kulikuwa kuna mapigano kati ya AFDL nani FDLR, so FDLR ADF NALU ya ADF NALU upande wa kusini kaskazini mwa tarafa ya Lubero, na hivyo mambo kama yote hayo yako yanapelekea wale wote wenye wako nakamatwa kwa kinguvu kuweza kurudia kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakikamatwa na wazalendo ama wenyewe wakijileta kwa wazalendo, kisha wanakwenda kuwakabidhi kwa FARDC. Maeneo ya Kasugo na Bunyantenge yote kumefanyika hizo kuja na kurudi kwa watu kwa kukamatwa na kwenda kusalimishwa kwenye mikono salama. Pia wamewataka wale wote ambao bado wako kwa M23 waweze kurudia, kwa sababu kinachoandaliwa sasa hivi imekuwa ni kitu kibaya sana kwa ajili yao. Kama hujajirudisha sasa hivi mwenyewe kwa wazalendo, kwa FARDC, ujue kwamba hautakuwa na msamaha tena. Huu ndo wakati pekee wa yeyote mwenye iko mu M23 par force ama kwa volonte yake, lakini uko Kongole unaambiwa rudia. Tuachie mouvement ya M23, tuachie ba Rwanda ebo peke. We kama uko Kongole na uko mu M23, toka sawa, toka rudia, acha ile mouvement ikuwe ni ya Barwande. Ile ndio image tuko tunatafuta, image ya Barwande ebo peke mu M23, sawa. Hapana kubatia mwe ba etikete mbele, ile ni kuendelea kuwapatia kichwa yenye iko naangamiza wa ndugu zetu. Lakini sawa, wakongomani wote wanatoka wanawacha wao wenyewe mbele, inakuwa kuna sura ya tofauti sana yenye itakuwa inawaumiza siku hadi siku. Na usije kusema kwamba haukuambiwa, taarifa ziko zinatoka. Komanda wa nani, porte parole wa arme Sylvain Ekenge ashazungumza hivyo mara mingi kwamba wote ambao wako kule wanaomba kuweza kurudi mapema iwezekanavyo kabla FARDC haijaanza kufanya mareaction zenye ziko na mashiko makubwa. Kwa hiyo tunawaombeni ndugu jamaa na marafiki ambao unajua kwamba uko na ndugu yako yuko mu M23, mwambie bwana, anza kutoka kabla mvua haijanyesha. Unakumbuka wakati wa Nuhu, Nuhu alikuwa anaambia watu juu ya safina, tujenge safina, gharika litakuja na halitamwacha mtu mzima. Walikuwa wanamuona ni mlevi, amelewa, wanamcheka, huu mzee amechanganyikiwa. Lakini saa gharika lilikuja, walijuta na kusema kumbe Nuhu tungemsikiliza kama tungekuwa tuko salama. Haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii. Mengine tukutane majira ya saa 9 kupitia Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako hapa the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Chao chao.